محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
صل على محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
يا رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Tunaingia katika juzu ya tatu, adabu madrasa. Au tunaingia katika mlango wa tatu unaozungumzia adabu madrasa, adabu za madrasa. Madrasa ina adabu gani? Tutakazosoma hapo. Yajibu ala tilmizi, ni lazima juu ya mwanafunzi. Inapoingia kitu yajibu, aslihi yajaba, amefanya wajibu. Yajibu, anafanya wajibu, atakuja kufanya wajibu. Jibu, fanya wajibu. Jauba, kufanya wajibu. Kwa huwa jaibu, yeye ni mwenye kufanya wajibu. Sasa mtunzi asema yajibu ala tilmizi, ni lazima juu ya mwanafunzi ayataadaba fi madrasa, kuwa na adabu katika madrasa. Bi ayamtathila qawaninaha, kwa kupigiwa mfano huo ili awe huyo mwanafunzi kwenye hiyo madrasa. Kwa kupigiwa mfano huo, bi ayamtathila, kwa kupigiwa mfano huo, qawaninaha, ili awe huyo mwanafunzi kwenye hiyo madrasa. Ndio ukawekwa adabu madrasa, ili huyo mwanafunzi awe kwenye hiyo madrasa. Awe kwenye madrasa vipi? Yani awe kwenye madrasa na zile adabu. Naam. Wala yuwasikha shay'an, wala asiharibu kitu. Wala yuwasikha shay'an, wala asiharibu kitu, mimma, katika vile ambavyo fiha, vilivyomo ndani ya hiyo madrasa. Au wenyewe wakwambia wala yuwasikha shay'an, na wala asichukue kitu. Kuharibu kama ulichukua, kwa sababu hakina manufaa tena kile, kushakiharibu. Wala yuwasikha shay'an, na wala asichukue kitu au asiharibu kitu, mimma, katika vile ambavyo fiha, vilivyomo ndani ya hiyo madrasa. Min asafi, miongoni mwa mazulia haya, wa dawati, na madawati, madeksi yale kama yamo. Wala yuhditha fiha siyaha, wala asilete ndani yake utalii. Wala yuhditha, wala asilete fiha, ndani ya madrasa hiyo, siyaha, utalii. Yani asije kama hivi akarefu tu akahangaika huko akahangaika huko akafanya baadaye akaondoka, ndio utalii wenyewe. Asema wadhaudha, na fujo. Asilete utalii, wadhaudha, na fujo. Wayatakida, na ayakinie katika nafsi yake, annaha, kwamba hiyo madrasa baitahu, ni nyumba yake. Yaani kama anavyoingia nyumbani mwake, basi ni madrasa pia aingie hivyo hivyo. Asifanye ubaguzi kwamba katika nyumba yangu mimi naingia hivi, madrasa lazima niingie hivi. Ayakinie katika nafsi yake kwamba hii madrasa ninayokuwa ndani ni kama nyumba yangu. Wa yamtathila, na ili apige mifano yeye, ma yale ambayo yaamuru, atakayoamrishwa bihi mwanafunzi huyo, asatidhatuhu, na ustazi wake. Wa ayamtathila, ili apigie mifano yeye, ma yale ambayo yaamuruhu, ataamrishwa bihi, Bihi, mwanafunzi huyo asatidhatuhu, na ustadhi wake. Kwa mfano ustadhi atakwambia tandika ile busati hapa, tandika ile zulia hapa, pia ni miongoni mwa adabu za nini, za madrasa, kwa sababu utakapotandika hiyo kwanza mandhari yatakuwa mazuri ndani ya madrasa, ulivyokuwa kwa hivi sababu tandika basi mandhari yanakuwa mazuri, kwa sababu katika madrasa sio pekee unaokaa, pengine umekaa na wanafunzi wako, lakini katika dharura wakaja wageni, ule wageni watakapokuja wakae katika mandhari ndio ni vizuri. Isiwekaa tena ile kachukua busati hapo kaone busati, tayari mambo yote ya kubulbul. Naam. Wa ayataadaba maa aqranihi, wa ayataadaba, na awe na adabu mwanafunzi maa aqranihi, pamoja na kusoma kwake, biha, kwenye madrasa hiyo, na awe na adabu mwanafunzi maa aqranihi, pamoja na kusoma kwake. Mimi nasoma, au sio? Nikifika nafanya tu mimi hivi, mimi ninasoma, na vile kwenye kusoma lazima tuwe na adabu kwenye ile kusoma. Mpaka kutembea kwenda msikitini imewekwa adabu, mpaka kitabu chake kipo, Adabu al-Mashi ila Swala. Kuna kitabu kinaandikwa Adabu al-Mashi ila Swala, adabu za kwenda msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba hivi, Mtume akasema, mimi nyumba yangu hii, msikiti wangu pale kwa Sheikh Juma, na ndio nyumba za Mtume zilivyokuwa, room moja, room moja, room moja, room moja, room moja, mpaka kufika room 11, na kila mtu mmoja katika room moja, chumba kimoja. Sasa msikiti kama pale, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pakiadhiniwa adhana, hendi hapa azunguka, enda huko, alafu arudi pale. Masahaba akamuuliza kwa nini, akamwambia naam. Na alafu pia sasa uzuri wake uwe na udhu. Ukiwa na udhu sababu azitoka nyingi, kwamba kutembea kwa njia refu ni bora zaidi kuliko kutembea kwa njia fupi kama unakwenda msikitini, kwa sababu kila hatua moja unafuta thawabu 10, unaandikiwa thawabu 10, unafutiwa madhambi. Haya, kila mguu mmoja unaandikiwa thawabu 10, utapiga miguu mingapi? Ni mingi. Naam. Sasa awe na adabu pamoja na kusoma kwake biha, kwenye hiyo madrasa. Wayara, na aone huyo mwanafunzi annahum, kwamba hakika wote waliomo katika ile madrasa ikhwanahu, ni ndugu zake, asibague, wote wale awaone ni ndugu zake. Kuna wimbo mmoja walikuwa wakiimba wanafunzi kule nilipokuwa Dar es Salaam, nilipokuwa Tanga, nasema mwalimu wetu hucha hutufunda nasi kucha, aliruka nyuti sita. Tukaenda tukifanya usafi kuisoma hiyo, mwalimu wetu hucha hutufunda nasi kucha, aliruka nyuti sita. Mwalimu wetu hucha, mwalimu wetu hutufundisha uoga, hutufunda nasi kucha, hutufundisha na sisi pia kukimbia. Aliruka nyuti sita, aliruka maboma sita kwa zile ndio na ule woga aliokuwa nao. Ilikuwa siku Alhamis, lazima tupumzike Ijumaa, Jumamosi tunaingia katika darasa, tukae na wimbo huo, mwalimu wetu hucha hutufunda nasi kucha, ameruka nyuti sita. Na ni kweli utamwona mwalimu afundisha wenzao sio na uoga, lakini inawezekana wa kwanza, mimi wa kwanza, pengine katika yule mwanafunzi kawa na shujaa, lakini yeye sasa anajua yule shekhe mmoja alisema ukisoma bismillah kwa ikhlas unaweza kutembea juu ya bahari. Sasa kama mmoja apita tu huko, Yesu mwanafunzi apita tu akaisikia ile, yeye akaizamisha katika nafsi yake.
Kumbe shekhe asema tukisoma bismillah unaweza kutembea juu ya bahari. Shekhe yule kijana bwana akaenda bismillahir rahmanir rahim, akatembea juu ya bahari. Kijana ambaye si mwanafunzi kapita tu akatembea juu ya bahari. Kutembea juu ya bahari akaenda mpaka akavua kwa mkono wake, akakamata ile akavua samaki kwa mkono wake kwenye bahari. Sasa Mwenyezi Mungu alimfanyia sahal, alimfanyia wepesi. Hata ile vitoweo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea juu, kwa akikamata ile anakamata, akiona anaweza kukamata kwa mkono wake. Baada ya kuvua samaki yule watatu akampelekea yule mwalimu, akasema mwalimu, hadha jazaak, hii ni jaza yako, ni malipo yako. Kwa nini? Mimi nilipita hapa na si miongoni mwa mwanafunzi, lakini nilipita nikakusikia kuwa wasema mtu atakayesoma bismillah kwa ikhlas anaweza kutembea juu ya bahari. Sasa mimi nikaichukua ile nikaisoma, kusoma nikatembea juu ya bahari. Mwalimu akasema hata lazima na mimi niende. Mwalimu alipofika akasema bismillah, akanywa maji. Mwanafunzi alisema bismillah moja tu. Mwalimu akapiga bismillah ya kwanza akanywa maji. Akapiga bismillah ya pili akanywa maji. Akapiga bismillah ya tatu akanywa maji zaidi, akasema nitakufa hapo. Bora niondoke. Sasa huko uwezekano huo mwanafunzi akawa na nini? Na ile shajaa zaidi kuliko yule mwalimu. Sawa sawa eh? Fala ya'khudha shay'an, na wala mwanafunzi yote asichukue kitu min adawatihim, katika madawati ya wale wenzake, illa biidhni, kwa idhni ya wao. Hata shule si madrasa tu, hata shule hizi ni adabu za popote, kwamba usichukue kitu kwenye madawati, kwenye madeski yao au kwenye vikalio vyao, kitu chochote isipokuwa kwa idhini yao. Alikwambia idhini chukua, basi uchukue. Na huo ndio Uislamu. Akikuruhusu uchukue ndio utachukua. Wala yatakabbara alaihim, wala asijifanye mkubwa juu yao. Wala yatakabbara alaihim, wala asijifanye mkubwa juu yao. Kipindi kwa darasa la sita tuko na Mahir hiyo darasa la sita. Mwalimu alikuwa wa dini akitufahamisha haya kizimbani kwamba lazima wapole, wastaarabu. Ambia sawa naam. Sasa siku moja siku sijafanya kosa, akaja mtoto mdogo wa darasa kanipiga matama mazuri, kanipiga kweli kweli. Sasa na mimi nikakumbuka ile ya mwalimu, usijifanye mwenye vita, kuwa mpole. Sasa mimi nikatulia vile vile, kanikumbuka kweli kweli. Alafu Dar es Salaam anachekwa, niliporudi wapi darasani nachekwa sasa na wenzangu, nilikuwa bado kwa sababu vitafupafu. Sasa wala yatakabbara alaihim, wala asijifanye mkubwa juu yao. Wala yaftakhira, wala asijifakharishe au asifurahi. Wala yaftakhira, wala asifurahi ala man, juu ya yule ambaye kana balidan minhum, aliyekuwa mjinga kwa wao. Mjinga alikusudiwa hapa sio mjinga wa akili, wa ufahamu. Yule ambaye fahamu zake zilikuwa ziko chini, lakini Mwenyezi Mungu ajalia fahamu zao ziko juu. Pengine mwalimu anaweza kupita akapita akauliza maswali, lakini nyote mkajibu, lakini kabakia mmoja tu, maskini Mungu hajui. Sasa yule asichekwe wala watu wasifurahi, kwa sababu yule mtakapofurahi kama yeye hajui atahuzunika, atajiona yuko peke yake darasani. Na siku Mwenyezi Mungu atakapokuja mnyanyua atajitenga zaidi, kwa sababu wanadamu ni sisi. Ndio sisi tunamdharau, lakini baada ya kumdharau Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu sio Usman, akaja akamnufaisha, akampa akili na yeye kushinda sisi. Baadaye sisi atatuonaje? Haya, tukienda tukimuuliza atasema sisi mna nini kwa nini sasa hivi? Kama tadimu. Wala yafrah, wala asifurahi idha adaba, wakati atakapofundishwa adabu, al-ustadhu, ni ustadhi, ahadan, mmoja, minhum, miongoni mwao. Tuseme ustadhi kaja kapiga hapa bakora, Lakini kapiga baadhi ya watu kama wawili watatu. Sasa sisi tusikae tukafurahi kwa kupiga wale wawili watatu, kwa sababu ni kama ni kejeli. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kwa maana wanapofanya kejeli watu, basi Mwenyezi Mungu wao atafanya kejeli pia vile vile. Hiyo ndio habari, na hizo ndio adabu za madrasa. Na hapo zimetaja fupi tu. Ukienda katika taalimu mutaallim, anakwambia kule mpaka kukaa, kwa adabu zake pia. Taalimu mutaallim, tariqatu taalim, anakwambia pia. Sasa hapa zimetajwa kwa ufupi tano hizo, na masharti ambayo yatakiwa mwanafunzi yatakapomkabili sharti hizo, ama kaadhibiwa na mwalimu, basi atakuwa sisi tusimkebehi kwa maneno wala kwa vitendo, tusimkejeli, tuwe pamoja naye. Anapopigwa basi lazima tuwe kama tumliwaze fulani, kama ndo kusoma hivyo. Sisi ndugu yangu mmoja tulipokwenda Tanga alipigwa vibaya sana, mtoto wa ami yule kule alipigwa vibaya sana, akapigwa vibaya tena. Ikawa sasa ikifika asubuhi, ambao tokeni mbele zetu, yapigwa. Akapigwa afika mara 7 katika wiki, mara 7 apigwa tu. Mwisho akasema nitakahama. Nikamwambia usihame, usihame, hakuna aliyezaliwa na jua katika dunia hii toka hapo awali, usihame. Hakuna sehemu ambapo pana jambo zuri pasikose na shida, na shida za kuzuri zaidi kwenye jambo zuri.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
صل على محمد، السلام عليك يا رسول الله.
يا رسول الله.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. يا رسول.